Les morts se lèveront glorieusement, transfigurés en sa lumière. Nous vous saluons tous.
Tunemilamukia mwebote,
La bienvenue à cette émission de la
kumikaribisha mwebote kui wakati ya Injili ya Maandiko na ndugu Frank,
à tous les frères et sœurs du monde,
kwa banduku na badada bote ba mudunia mzima, mujina la bei la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nous sommes très reconnaissants
Tuko na shukuru sana njuu ya hii neema
le privilège de ce matin d'entendre la parole de Dieu.
ya asubuhi kushikia sauti ya Mungu.
Bénir tous les auditeurs,
Bwana Mungu abariki bale bote beko nashikia,
fortifiés dans la foi
abape nguvu mwimani, abatayarishe
à sa venue prochaine.
Kuya kwake kuna karibia.
Je lis une parole de l'Écriture
Na unasoma andiko moya pa kuanzia iko mu Timote ya pili, 2 Timote 4, 2 Timote 4 versi ya kwanza na ya pili, 2 Timote chapitre yake 4 kusema 4 ya kwanza na ya pili.
tirée Timothée chapitre Je t'en conjure devant la face
Minakusi mbele za uso ya Mungu ya Kristo Yesu, ula atahukumu atasambisha bajima na bafu
de Jésus, jugera dans les temps à venir
mwima wakati kunakuya pala ataonekana na kwa kutawala.
et Prêche la parole,
Ubiri neno,
présente-la, insiste favorablement,
uikazie mwa wakati ile nafaa ya wapana, kemea, nyolosha, onya
corrige, avertit avec toute douceur,
na upole yote
enseignement.
Na kufundisha.
S'il te plaît, frère Franck,
Kama inakupendeza ndugu Frank,
remercions le Seigneur pour une
tumpikie Bwana aksanti njua hii sauti ya bei ile Tutarudia hapo tena mwakati kiloko.
aborder un instant. Je voudrais saluer
Sasa mbele milipenda kulamukia bote
tout le monde,
mu dunia yote mzima, kumepikia aksanti juu ya mayambo ile muliweza kututumia, ikwe nduku Mile
les salutations que vous nous du frère Müller à la mer Baltique,
ule wa ku Mer Baltique, nduku na dada Anderson wa ku Nouvelle-Zelande, na mayambo ya Dr. Mbiye wa mu Republiki ya Congo.
C'est pareil du monde entier, de partout.
Mayambo ilitoka dunia mzima, tulipokea mayambo ya mingi
De ceux qui écoutent,
ya bale bekunashikia na bekunabarikiwa
bénis, vivent ainsi préparation.
na bekunaishi Kutayarisha kwabo.
Dire et honnêtement
Tunaweza kusema waziwazi na muuri yote
le dernier message, nous n'aurions fondement sur
kusema pasho hii ujumbe ya mwisho hatukupashi kuya
notre foi
na pakushimamia mwimani
sur lequel nous pourrions nous
pale tuliweza kuweza kushimamia.
Les saintes Écritures peuvent être lues par
Hii maandiko takatifu Banekalaka bekune isoma fashi yote mu makanisa yote mu madini yote, lakini ulizo ni hii: neno iko wapi ya hii wakati?
mais la Et la question suivante,
Na ulizo tena ya pili ni hii:
ne s'agit-il pas aujourd'hui principalement du retour de
leo mambo shini kuluria kwa Yesu Kristo
Jésus, de notre préparation
na kujitayarisha kwetu njua ile shiku ya utukufu mule Bwana atarudia kwa kubeba bake ende nabo kunyumba,
glorieuse où le Seigneur reviendra à la maison de simples serviteurs
ayeneye
de chanter
kufanya tu kwenda kukanisa, kuimba, kusoma, kuomba, kusoma kwa andiko, kisha kutoa bantu mikono ya neema ya Mungu, ila yene.
les gens à la Seigneur
Lakini ule
à la grâce du Seigneur doit être
Leo anapata neema ya Mungu, anapashikuyua ile Mungu arilaka
ce que Dieu pour cette dernière
juu ya hii wakati ya mwisho muneno lake,
parole promis et déterminé pour cette dernière étape.
ila alitayarishaka mwi neno mwi wakati ya mwisho.
Et c'est pourquoi parler du fait
Njo kwa maana tunapashi kwanza kusema kila mara
Jean-Baptiste
byote sawa Jean Baptiste
porter le message,
alilitaka ujumbe, alilitaka miumbi, alitangazaka ubatizo ya kutubu na alihubiri usamea mazambi.
c'est et a annoncé le pardon. Pourquoi?
Njuu ya nini?
Il pouvait dire,
Aliweza kusema, tazama
l'agneau de Dieu
kondoo wa Mungu ule kuna tosha kuna ondosha zambi ya ulimwengu.
qui ôte Et c'est pourquoi il pouvait en vue non
Na njo kwa maana aliwezaka deja njuu ya ile usamaha ilipasha kufanika, aliweza kubatiza bale bote balianza kuamini, bale bote balichikaka ujumbe kusema miyumbi ile alianza kubiri.
tous ceux acceptés qu'il avait de la nous ne baptisons
Njo mwile namuna na shehe tukuna batiza ni bantu bale
accepté le message.
banechika hii miyumbi, kusema hii ujumbe haina tukuichika bule, ni bale banavumbula na banapokea mwimani
Si ceux qui ont reçu que l'agneau de
kusema kondoo wa Mungu
versé son sang,
alimwanga damu yake
nos péchés
na mazambi yetu
pardonnés.
baneisamee, banesha kuisamee.
Nous baptisons personne
Njo kwa maana tukuna kalaka tukuna batiza ni bantu bale banesha kupokea, banechika ile usamaha.
dans un sermon récemment,
Mu mahubiri moya tulishikia mashiko kumkongo, nduku Branham alisema leo
aujourd'hui, trop de gens baptisés
bantu ba mingi beko ne babatiza
qu'ils ne
ile saa
se sont pas du tout.
abaya tubu, na ile ilinigusa mumoyo juu imani
Et cela touche le cœur. La foi précède
yo njo inapashi mbele kuonekana mbele ya kwenda kubatiza.
avant le baptême la repentance.
Na ile imani kama muntu anaamini anapashi kutubu. Sasa kama muntu anaisha kutubu njo inafai kwenda kumbatiza. Na kama leo kukubabiana bale bekunaongezeka bekunenda sasa banenda mumaya ubatizo bekunacheka ile saa abaya onja kuvunjika kwa ndani, kutubu, kuzunika,
Vraiment, repentance, regret, et sans avoir confessé leur
abaya tubu ile maisha yabo balikuwa nayo kwa Bwana, abaya muomba Bwana abarumie.
pour demander oui,
Tunapashi kurudia kumwanzo
et disons
na tuiseme tena malengine ile nduku Branham ile alisemaka na ile mupana ya moyo.
Branham a vraiment dit du cœur, aujourd'hui, trop de gens sont baptisés qui ne se sont pas
Leo bantu mingi beko na batizwa bale abaya tubwaka abakutubu.
chers frères et sœurs.
Kumbi nduku na dada, leo
Aujourd'hui, il s'agit de faire toutes les expériences
ina kufai kufanya maonjo yote iko mu Biblia, iko mu maandiko, kama banahubiri neno
nous va droit au cœur
na inakufika inetufika maro pale tunamwendea Bwana, na Bwana anasema ule anakuwa kwangu
au Seigneur. Et le Seigneur dit, qui vient à moi, ne le rejetterai pas.
mishitamukatala.
Nous devons
Tunapashi
le bon départ
kwanza bintu mzuri juu mwisho na yekwe mzuri.
pour pouvoir faire une bonne fin. Le début, le commencement avec notre Seigneur,
Kwanza na Bwana wetu na mwisho
avec notre,
kuisha nayo na Bwana wetu.
dès le commencement et toute
Kuamini mzuri kuanzia kumwanzo na kufanya maonjo yote ya wokovu na Bwana, kuiishi kwa neema.
grâce. Quelques passages bibliques, je t'en prie.
Tutasoma maandiko ingine, niko na kusi tuko nasoma
Nous lisons de Galates chapitre 1,
Mgalati 1 verset 8. Galates 1 verset yake 8.
1, verset 8.
Donc sura ya kwanza
Mais même si nous-mêmes
mstari ya 8. Hata kama shebe yenyewe au malaika wa kumbingu anakuwa kumihubiri
annoncions un autre message
injili ingine ya wokovu inachana na ile tulimhubiri, alaniwe.
que nous vous avons sur lui. Oui. Dans ce passage biblique aussi,
Mwiandiko namo tunapokea kutokea Mungu kusema
doit être
biote tunapashi kubihubiri mpaka vile bari bihubiriaka kumwanzo,
il l'a par Pierre
vile Pierre alihubiri, Paul, bamitume
et Pierre effectivement sous l'inspiration du Saint-Esprit,
na Petro, kusema Pierre chini ya ongozi ya Roho Mtakatifu,
première chose,
sawa ya kwanza alihubiri kutubu,
puis le baptême, puis baptême du
kisha ubatizo, kisha ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ce que nous devons faire
Njo ile na she tunapashi kufanya hapa sasa paka vile, na tutabionja, tutaishi biote bile kwa neema.
dit dans la parole d'introduction avec
Na paka vile baritonesha kuneno ile kumwanzo waziwazi, na kusema tuweke pumukazo,
insistance la parole annoncée
sema hii neno tukunaitangaza mu wakati ile nafai au hapana.
Et compte tenu du fait de notre Seigneur Jésus,
Na kufuatana sa vile kuluria kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunakaribia,
ainsi le règne
kumbi na yenye utawalo mule na shehe tutatawala kisha karamu ya harusi
d'un sérieux saint dans lequel le message divin doit annoncer
Hii tunapashi kusema na serio yote takatifu kuhubiri hii ujumbe takatifu juu bantu bote babebe mupango ile ne bafai bashichofwesha sema batebeba mpango kesho.
nous accorde
Sasa Bwana Mungu atufanye konema hapa sasa huku mwisho, juu tufanye naye
afin que nous fassions avec lui les mêmes expériences
ile maonjo moya moya ya wokovu ile balifanyaka kumwanzo.
vécues au commencement. Nous lisons
Niko nakusi tukunasoma mu Tite 2
verset 7 et
ku verset 7 kipande kya pili.
Tite 2, à partir du verset 7
Tite sura ya pili mstari ya 7 kipande kya pili na mstari ya 8.
Enseignement
Mu mafundisho
d'exemple justification.
we Ushiweke mu mawazo yako
Une parole saine incontestable afin
kuya ubiri neno ya shomuchanga juu badui bote bavurukwe bashipatie pa kusema bibaya juu yetu.
de ne pas Cela nous disons
Juu ya ile na she tunasema amina.
l'enseignement doit être sans
Mafundisho inapashi kuya ya shomuchanga,
rien ne doit être
haifai kuongeza mukintu, haifai kupindula mukintu, kugeuza biote bibakie paka vile balibisema.
C'est sur ce point
Na ni pai point hii njo vile Paul na Pierre na Jacques bamitume kila mara balianza kuweka mkazo.
toujours insister. C'est aussi ce que nous devons faire.
Na she njo ile tunapashi kwanza kufanya mwi wakati yetu, tunapashi kuweka mkazo pa hii mambo hii mafundisho,
Lequel il n'y a qu'un seul Dieu
kusema Mungu ni moya bule.
notre salut.
Huyu Mungu njo akutuokola, alionekana sawa Baba mumbingu ndani ya mwana wake wa pekee ule alizala hapa pa dunia na kwa Roho Mtakatifu
L'église
mkanisa ila alikombola.
Que nous ne parlions pas d'une trinité
Tushiseme mambo ya bamungu batatu, tushiseme mambo ya bamungu batatu ba milele ya utatu takatifu, lakini Tutangaze mpaka vile biko pasho mchanga hii neno takatifu ya Mungu,
nous annonçons Et reconnaissons simplement par grâce
na tunavumbula tu kwa neema sema kifukuzio ya Mungu ilikuya
l'objectif de Dieu était nous lui appartenions
tukwe bake
comme des fils
sawa
et des filles.
batoto banaume na batoto banamuke ba Mungu.
Et c'est ainsi que nous avons reçu la
Njo mwile namona tulipokea bumwana na banetuzala
de fils étant établi la filiation, et nous en sommes reconnaissants au Seigneur.
na tukuna mshukuru Bwana.
Il en va de même pour le baptême.
Njo paka vile na mambo ya ubatizo
Il s'agit bien du nom dans lequel se trouve le salut de Dieu.
ni mujina mule mukokovu ya Mungu.
Aucun autre nom n'a été donné aux hommes sous le ciel quel
Hakuna jina ingine ile barikaburia bantu chini ya mbingu. Muile jina biote inafai kwanza kubifanya na ubatizo wenyewe.
être fait. Dieu s'est manifesté comme Père,
Juu Mungu alituonekania sawa Baba ndani ya Mwana kwa Roho Mtakatifu,
Esprit, et cela dans le nom précieux d'alliance, Seigneur Jésus.
na ile mujina la bei takatifu ya agano Bwana Yesu Kristo.
Et c'est pourquoi, au temps biblique,
Jo kwa maana muma wakati ya Biblia,
dans les Actes des Apôtres,
mu Matendo ya Mitume, wakati ya kumwanzo,
il est rapporté aux épîtres, tous ceux qui étaient baptisés,
barianza kuisema na bariandika na mabarua sema bale bote baribatizwa kufuatana na maandiko
et réellement baptisés dans le nom
bya kweli, barianza ni kubabatiza ni mujina la Yesu Kristo.
évangile,
Na hii injili, hii ujumbe iko na okola,
doit être proclamé
tunapashi kuitangaza
tel qu'il a été annoncé au commencement.
mpaka vile barihubiriaka kumwanzo pasho muchanga.
Être falsifié. Je t'en prie.
Tukuna kusi tukunasoma mu verset 3 ya 1 Timothée chapitre 1 verset 3.
Le verset 3, chapitre 1, lors de mon départ pour la Macédoine,
Wakati milianza kwenda ku Macedoine, milikumbaka ubakie ku Efesi
de rester afin que tu ordonnes
juu oneshe wamuru bantu bengine, uboneshe bashanze kubiri
des enseignements. Et
mafundisho ya kigeni.
oui, nous voyons ici quelle responsabilité
Ndio tunaona ni bujito kani Paulo alikuwa kanayo mbele ya Mungu.
devant Dieu. Il a laissé Timothée à Éphèse
Alimwacha na Timotheo kwa Efesa
pour qu'il veille à ce qu'au enseignement
juu angarishishe kushikwe mafundisho ya kigeni,
soit exposé.
Banze kuihubiri.
Du Dieu vivant
Kanisa ya Mungu mzima yo ni musingi ya kweli.
est l'appui. Et 15.
1 Timothée 3:15. Na niko nahakikisha
Dans l'église Jésus-Christ, on ne trouve aucun enseignement
kusema mkanisa ya Yesu Kristo mo hautapata mo mafundisho ila ina mo maandiko.
car
Biote
tout a été ramené à l'original
biote barisha kubilurisha kumwanzo,
et nous pouvons toujours souligner à nouveau
na tunaweza kila mara kwanza kuluria hapo kusema Mungu mwi wakati yetu aliweza kutumia mtumishi wake, mjumbe wake, nabii wake
utiliser son service pour nous ramener à
njo batulurishe bya kumwanzo kuneno la Mungu, kumafundisho ile kumandiko,
la parole de Dieu, l'enseignement des apôtres
kumafundisho ya bamitume, ku matendo ya bamitume,
était
bioti bile bilikwaka kumwanzo.
et ce message
Na hii ujumbe safi, hii ujumbe ya Mungu hii kuna okola yonjo ikuna tangulia kuya kwa pili kwa Kristo, na bale bote banamwamini bataishi
divin selon prend préparation.
kutayarishwa kwabo, na bale bote bataikatala
À côté de cela, le Seigneur passe.
Bwana na yeye atebakatala.
Poursuivons notre lecture. Nous lisons le verset 42
Tuendelee na kusoma Tunasoma ku verset 42, Matendo ya Mitume 2 verset 42,
Actes des Apôtres chapitre 2, chapitre 2, verset 42.
Verset yake 42.
Mais avec persévérance, il
Balianza kukankamana mu mafundisho ya mitume, mushiriki ya kinduku, mkuvunja mkate na mwa maombi.
Ça, c'est le témoignage.
Hii njo ushuhuda ilianza kufanikaka mkanisa ya kumwanzo.
Les croyants au commencement,
Baminifu bale baliaminaka kumwanzo balikuwa bene kubamba, bane kubambiriria pasho kuacha mafundisho ba mitume,
constamment à la fraction du pain,
mkuvunja mikate,
au souper,
kusema kumeza ya Bwana,
aux prières,
kuma maombi, mushiriki ya kinduku, mushiriki na Mungu, na balikuwa mushiriki pamoja na bengine.
Il faut maintenant
Njo paka vile na hapa sasa hii mambo bila pashi kuwa njo mwikario maisha. Hii kanisa banaita kutoka
n'est pas seulement une assemblée,
haina tu kupatanaka tu kwanza kukusanikaka tu, hapana. Inapashi kuya kanisa Yesu Kristo, kanisa ile ene kuchakuliwa, kanisa harusi ya mwana kondoo wa Mungu, kanisa bibi harusi ya mwana kondoo wa Mungu.
que nous soyons
Tufike mwile kipimo, mwile hali
tous maintenant
kusema boti babambe kumafundisho sasa,
aux prières,
kuma maombi, kumeza ya Bwana, kulia kuvunja mkate meza ya Bwana na baba balurishwe muyote ile Mungu alileta ikwe, tuanze kuitumikia katikati yetu,
soit pratiquée,
tuanze kuifanya kule tuiko na
soit révélée parmi nous,
baifunule katikati yetu, ishibakie tu kusema ni miyumbi tulishikia, ni ujumbe tu tulishikia, ikuye njo kazi ile Mungu kunafanya katikati yetu mu malugha yote, mu mataifa yote, katikati ya baminifu bote babya kweli. Hii andiko ikuye maisha, ikwe maisha ile Mungu anafanya. Hii Acte des Apôtres 2:42. Tuendele na kusoma, tuko nasoma mu Jean 7 verset 16.
Jean 7, verset 16.
Jean 7 verset 16.
Alors Jésus leur répondit,
Sasa Yesu akawajibu,
mon enseignement ne vient
mafundisho yangu haitokei kwangu, lakini
envoyé.
ni ya ule alinituma.
Amen.
Amen.
Tout homme de Dieu
Mtu wote wa Mungu anapashi kuisema,
le dit, car le Seigneur dit, celui qui l'envoie
juu Bwana anasema ule alimutuma
proclame sa parole.
Ye jo kunasema neno lake.
Aujourd'hui, la question posée à tous
Njo kwa maana leo ulizo ile tutauliza bahubiri bote, ba evangeliste bote, kwa hapa bote banawazia kusema beko namtumikia Mungu, banawazia sema beko nahubiri neno lake.
servir Dieu
Ulizo
posée
hii njo itukune bauliza ile mafundisho beko nayo, ile kuna beko na shimamia, ile beko na ubiri
dans la communauté religieuse luthérienne, dans cette
hii mafundisho ya ba lutherien, ya ba Zwingli, ya ba Baptiste, ya ba Methodiste,
les communautés
mwii mankunji yote madini, hii mafundisho beko nayo inatokea kwa nani? Nani anaweza kusema leo kusema hii mafundisho ile milihubiri ilitokea ni kwa Mungu, inatokea kwa Bwana, inatokea ni ya Bwana, ni ya mkanisa ya kumwanzo.
de Dieu, du Seigneur,
Njo kwa maana banduku na badada, inafai
souligner sainteté
tuiseme na utakatifu yote kusema hapa sasa
s'agit maintenant de la partie de ce temps dans lequel
ni hii kipande kya mwisho, mwi kipande kya mwisho Mungu mwenyewe njo eko nasema.
lui-même doit déjà longtemps assez parlé.
Bantu barisha kusema sana miaka yote, bonjo balianza pa kusema beko nafundisha mafundisho yabo na bile bo banawazi. Sasa saa inafika, siku inafika, Mule sauti ya Mungu ye moya yo njo inapashi kwanza kusema ni yo jo ile tunapashi kubiri yo yenyewe.
En proclamant tout ce qui dans la parole d'introduction.
Munayua ile baritusomea ku sauti ya kumwanzo, ile baritusomea mu 2 Timothée 4.
Frères et sœurs,
Oh banduku na badada, eske munaweza kufikiri
ce que j'ai vécu
kile miliweza kuishi mu le 2 avril mu 1962 asubuhi?
pouvez-vous
Eske munaweza kufikiri maana ya ile mambo, kushikia sauti ya uwezo ya Mungu ya Bwana na hii mashikio
la signifier du Seigneur commandement
ekunaleta agizo ekuna nyamurumi?
et sœurs, le Seigneur lui-même appelé voix audible
Banduku na badada, Bwana Mungu emoye alinita na sauti ya nguvu nihubiri neno lake,
à aller de ville en ville.
nyende muji kwa muji, inchi kwa inchi.
Et c'est pourquoi
Njo kwa maana Paulo aliweza kuandika wajiwaji, alimwandikia Timotheo mwile wakati
clairement écrit, je t'adjure
sema, mina kusi mbele za uso ya Mungu ula tasambishaka bajima na bafu,
qui jugera un jour prêche
ubiri neno
que cela aille droit au cœur
hii ingie ifike bote maro
tous les frères et sœurs
na banduku bote bale beko na ubiri
de toutes les langues et
mu maluga yote na bale beko na tafsiri,
que cela vous tienne à
hii imibambe pa mioyo mwe bote, mushongeze kintu, lakini mukaburie taifa ya Mungu mafundisho safi ya mubiblia sawa chakula ya maandiko.
servir au peuple de Dieu. C'est à cela que Dieu nous a destinés.
Njo ile Mungu alitutayarishia. Nikuna kusi
Les versets 11 et 12,
ku verset 11 na 12 ya Galate 1.
Galates 1, 11 et 12.
Galate 1, Galate 1 verset 11 na 12.
Je vous fais remarquer, en effet, frères, que le message
Niko nimionesha banduku kusema hii ujumbe ya wokovu ile militangaza na hakikisho aina ya muntu, juu hakika sikuipokee kwa mutu
manière des hommes. Je ne l'ai pas reçu ni en prenant des cours,
au mkujifunza hayo,
une révélation.
lakini ni kwa ufunulo ya Yesu Kristo.
Puisse Dieu le Seigneur
Sasa Bwana Mungu afanye munamuna
faire en sorte que cette parole de
hii neno ikuye maisha kwa banduku bote bale beko na ubiri pa dunia yote mzima.
tous les frères et sœurs de la terre. Que chacun de nous,
Kila mmoja wetu apate kusema
que nous ne proclamons rien de personnel.
shiatubiri byetu, lakini bile tukuna ubiri, tukuna ubiri ile neno Mungu alifunula, hatukuipokee tokea mutu,
Nous mettons la parole pas reçue, mais nous l'avons reçue
lakini tulipokea
pour la
tokea Mungu juu na shetu ipeleke juu, kwa maana tunapenda kuweka mkazo na kumionyesha hii
nous voulons et mettre en valeur saint et les dans le monde entier.
maandiko takatifu na kuikaburia kuipeleka yote mdunia mzima kwa mataifa yote na malugha yote, kusema hapa sasa
Tout à fait proche du retour
tunakaribia sana na kurudia kwa Yesu Kristo,
chez de Jésus-Christ. Et que personne plus apporter ses propres,
na kushikue mutu alete tena mafundisho yake moya, ila nilifuanishia, lakini bote
mais sous la conduite du Saint-Esprit,
chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu bahubiri ile neno moya moya juu kanisa bibi harusi ya mdunia yote mzima
parole, l'Église épouse apportée dans l'unité de la foi,
bafike mkuu ya mmoja wa imani na mafundisho moya, mpaka vile ndugu Branham aliifundisha,
exprimée, soit ramenée au même en accord
bote balurie mumapa moya mwatuwa moya Bene kuambatana na neno ya Mungu.
Que le Seigneur soit remercié pour le message de la fin des temps.
Kwa Bwana Mashukuru ya mingi njoo hii ujumbe ya mwisho. Kwa Mungu aksanti ya mingi njoo mtumishi wake nabii ule alituma. Kwa Bwana aksanti ya mingi vile alitutayarisha juu tuhubiri neno lake takatifu ya bei.
Qui
Nani katikati ya bahubiri bote anaweza kusema
ne vient pas
hii mafundisho haitokee kwangu, lakini inatokea kwa ule alinituma?
Qui de
Ni nani katikati ya aba bote aba mbeku mudunia mujima aba beku na ubiri bya kweli Mungu alibaita, alimwita juu aseme?
réellement reçu Une vocation divine?
Mungu alimwita juu anze kusafiri, juu anze kuvoyager. Mungu alimwita.
Fréquenter des
Eske bote shi balienda kuma seminari ya bahubiri, hii mamasomo beonaita sema ma école biblique, na bote bekunapokea mafundisho ya bantu njoo kufundisha ile mafundisho ya bantu. Oh, Mungu ashikiliane kubuluma. Mungu aite bateule batoke, abatenge juu bashishikie tena, baze kukushikia mpaka we Mungu na neno lako.
Lisons de 1 Timothée chapitre 4.
Tukunasoma mu 1 Timothée 4 ku verset 16.
1 Timothée
1 Timothée 4
verset 16.
Ku verset yake 16.
Prends garde à toi,
Sopoka we moya, sopoka na sopoka mafundisho yako, angarishisha mafundisho yako
tu te sauveras toi-même.
Na ushichoke pa ile mambo, juu kama uko nafanya vile utejokoa we moya na utaokola na bale benye beko nakushikia. Amen.
Toi, annonce la vraie parole,
Aina paka wei wolo kunubiri neno ya kweli,
mais tous
lakini na bale bote beko nashikia ile neno ile ukunatangaza batakuwa kapna wei
du Seigneur.
Kwa Bwana.
Pas seulement les vrais prédicateurs, tous ceux qui ont donné foi
Aina tu bahubiri babya kweli, lakini bale bote baliamini bile bahubiri babya kweli balianza kubahubiri
à l'enlèvement.
Batenda mu enlèvement, kusema batanyakuliwa.
À plusieurs
Njo kwa maana mara mingi muimandiko iko Biblia
est mis sur l'enseignement.
Bekuna kazia pa mambo ya mafundisho.
Nous avons tous besoin d'un véritable enseignement.
She bote tunahitaji mafundisho ya bya kweli ile kumandiko.
Que le Seigneur soit remercié
Na Bwana aksanti ya mingi kwake vile aliweze kumtumia Paulo juu Aweke mkazo pa ile na ayandike sema sopoka sana na mafundisho, sopoka sana na bila kunafundisha.
sur cela.
Na she bote bale tunekalaka tukunubiri kufatana na mandiko, tunatakia banduku bote na badada bote mudunia yote mjima bamini
Proclamation biblique
paka bile biko mu mandiko na bampikie Mungu aksanti vile hapa sasa tukunaishi mwakati mule ni paka Mungu emoya. Sasa tukunaishi mwakati mule Mungu emoya ekunasema na neno la Mungu yo njo inapashi kuya mambo yote.
Colossiens 4, verset
Tukunasoma mu Colossiens 4 verset 16.
Colossiens 4, verset 16.
Colossiens 4 verset 16.
A été lu chez vous, faites en sorte
Na kama munaisha kusoma hii mukanda, hii barua kwenu, mufanye munamuna baisome na mukanisa ya Kulaodise na mweye vile vile mubebe musome ile ya Kulaodise.
Laodicée et que vous aussi Remercié soit le Seigneur
Kwa Bwana mashukuru ya mingi, banduku na badada bapendwa.
M'interpelle
Ile kuneni bamba sana muima sauti tunasoma
le fait que Paul écrit ici,
ni vile Paulo anaandika hapa,
si cette lettre
kama hii mukanda, hii barua, hii mukanda hii
c'était des lettres qui ont été
ni mamikanda balianza kuandika na mkwe honnête, Kama banakutumia we mkanda,
vous est adressée, lisez le contenu.
Unasomaka bile balikuandikia,
C'est adressé.
Ni mambo ile banakuandikia we ni yako wei.
Ne fermez, vous ne laissez pas l'enveloppe fermée. Vous
Hautaacha mkanda mpaka vile balikutumia, utafungula mkanda, utafungula envelope, unatosha mkanda, unasoma. Na Paul anaandika anasema, kama hii mkanda munaisha kuisoma,
dans la de Laodicée.
baisome tena Mu makutano ya Laodicée, baisome fwashi yote.
Pour cela que les lettres
Njo kinyewe
étaient rassemblées
Njo kinyewe baliwekele mamikanda yote ya bamitume baneka fwashi moya, ni njuu leo tuanze kuisoma, haina paka makutano bula ku Laodicée au ku Paris au ku Rome
ou à Berlin.
au ku Berlin, Washington.
Ces lettres des
Hii mamikanda ba mitume
sont devenues
inakuya njo tukunaita sema Agano Jipya, baliweka fwashi moya, ni yetu she bote, ni yako, ni yangu.
Nouveau Testament rassemblées
Hii mabarua ya balituandikia na tunapashi kuisoma na kusopa
Et nous devons les attention et les prendre à cœur.
Na kuichunga maro juu ibile baliandika ni byetu,
Nous qui est adressé à nous.
Ni byetu she bale tukunasoma hii mabarua ya bamituma. Haleluya, haleluya
Soit notre Seigneur
kwa Bwana wetu juu ya ile.
Notre lecture.
Tuendelee na kusoma.
Dans 1 Thessaloniciens
Tukunasoma mu 1 Thessaloniciens 5
et verset
5, 1 Thessaloniciens 5 verset 26
26 et 27.
Na 27.
Je vous en conjure,
Nikunamisi kwa Bwana,
faites parvenir cette lettre à
hii mkanda hii mupelekeyo, mufanye kumna banduku bote baisome.
À ce sujet aussi, nous disons encore une fois,
Pa hii andiko na poto nasema amina.
Faites parvenir cette lettre à
Hii barua hii mkanda hii banduku bote baisome. Minamisi
Dieu le
tumpikie Bwana kisanti.
Paul était conscient
Mtume Paulo aliiwaka, alikuwa na bujito ya mwito ili Mungu alimwita na bujito ile Mungu alikuwa kumupa, alianza kutafuta ile mamikanda mabarua yote ile aliandika baisome, baisome, bachunge bile baliandika, babitumikie. Njo mpaka vile na mwi wakati yetu
que notre Dieu
Bwana Mungu wetu maksanti ya mingi kwake
toutes les lettres,
juu ya hii mabarua yote
tout l'Ancien
na juu ya Agano la Kale yote na Agano Jipya yote, tuishike yote hii muroho hii Mungu
sa parole.
ekunetonesha kupitia neno lake.
Nous lisons encore
Nakosi tuko nasoma tena mukitabu Apocalypse 22
verset 18,
verset yake 18 na 19.
Apocalypse 22,
Apocalypse 22 Verset 18 na 19.
verset 18. Je rends témoignage à quiconque
Niko naonesha wowote ule anashikia masauti ya unabii ya mwiki kitabu,
ici que si quelqu'un y ajoute,
kama kuku muntu lanongezako kakitu,
fera tomber sur lui les
Mungu atamupika mapiko yote ile iko mwiki kitabu.
Si quelqu'un mange quelque chose de ce livre de la
Na kama moto anatosha kuima sauti ya unabii ya hiki kitabu, Mungu
ôtera
atatosha sehemu yake kumuchi ya bujima na mumuji takatifu
au sujet desquels
ile ambayo banaandika mwiki kitabu.
Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana aksanti ya mingi juu ya hii makalamusho ya sho michezo.
Exhortation Il n'est plus,
Eske munishikia?
Il n'a plus été dit ici celui
Abakusema hapa ule akanasoma masauti ya unabii ya mwiki kitabu.
Je rends témoignage à quiconque
Wanasema mimi nashuhudia Wote ulikuwa unashikia masauti ya unabii ya mwiki kitabu.
Nous avons ici la réponse.
Hapa tuko na jibu
Il est question aujourd'hui.
ya mambo ile kunafanyika leo. Juu leo haina tu mambo ile kunafanyika, haina paka bale basome hii machapitre 22 kumu kitabu ya Apocalypse.
Tous le chapitre la livre. Il s'agit,
Sasa leo ni mambo ya kuyua
nous avons appris que Dieu a
sema tulifunza,
ce livre
tunashikia sema Mungu anesha kutiwa muhuri
et que ce
hiki kitabu na mihuri saba, na hiki kitabu balikifunula ni mwi wakati yetu.
révélé à notre l'ensemble de l'Ancien et du Nouveau Testament a été
Ni kusema Agano la Kale na Agano Jipya balianza kuisoma hii miaka yote inapita na hii miaka 2000 inapita,
mais pendant 2000 ans. Mais maintenant, il s'agit
lakini hapa sasa
du dernier livre
ni mambo ya hiki kitabu cha mwisho kiko Biblia, ni kusema Ufunulo na ile banandikamo
de l'Apocalypse, ce qui y est écrit et de ce qui y est écrit. Et ce qui est écrit
na ile kwenye kuandika
d'être révélé.
ilifai baifunule
Tout a été présenté en parabole, en plan.
juu yote ilikuwa inakufichwa
Et nous le savons tous, jusqu'à aujourd'hui,
na tunaiwa shebote mpaka na leo.
les théologiens,
Bateologien bote balikalaka bekuna tobola tu peupe, bekuna sema mishta isoma tena lwangu iki kitabu juu mishishikie mukintu mbyote bile banandika, muyote ile banandika mishishikie mukitu.
je le lire en mais ce qui y est écrit. Et frères et sœurs, que certains traducteurs de la Bible,
Na banduku na badada, munayua sema kuku ba traducteur ba mingi mu Bible abakupendaki kuweka Apocalypse
parce qu'ils
kuiongeza juu abakwanza kushikia, abakupende bayandike baiweke pamoja na vitabu vyote vya Biblia juu abakwanza kuishikia.
rendent dernier verset,
Na kama tunakumbuka mzuri, tunafikiri mzuri, muhima verse 2 ya kumwisho ya Apocalypse 22 banatuonesha ule kunashikia masauti ya unabii ya hii kitabu.
celui qui entend ce livre, depuis quand pouvons-nous écouter, entendre
Nitangia wakati kani tunaweza kushikia, nitangia pale mihuri baliifungula, na tunaweza kuisema mbele ya Mungu na kushuhudia.
devant Dieu témoigner? A reçu une directe
Ndugu Branham alipokea agizo tokea Mungu, ilikuwa ni mule 28 mwezi Aprili 1963,
28 février 60 que
kusema
les sceaux ouverts
hii mihuri bataifunula sasa na mwezi ya tatu 1963 baliifungula,
1963 ouverts et tout ce que nous avons proclamé
na yote ile tunapashi kutangaza
été ouvert
baliifungula, baliifunula kwa neema.
révélé par grâce. Le reste dont il n'a pas parlé,
Sasa ile ashikutangaze
les sept jugements
pa mambo inaangalia mahukumu saba ya matrompete
de coupe de colère,
ya ile makupu bikombe vya kasirani ya Mungu, ile yote tafika kisha enlèvement kunyakuliwa, tunaweza kuisoma
et je peux le dire devant la face de Dieu en levant la Bible.
na minaweza kuisema mbele za uso ya Mungu, ni kunyangula hii Biblia kwa mashukuru, kwa kushukuru.
Rien
Hakuna kintu hata kimoja muyote ile niko nasoma muhii machapitre 22 ya mkitabu ya Ufunulo, ile mishishikie
je lis n'est resté pour moi inédit.
kwangu mie hakuna kile mishishikie
Fondamentalement, tout,
yote, kusema yote baliifunula.
tout révélé. Donc, aujourd'hui, nous ne faisons pas que lire,
Kusema basi leo atusome tubule, leo tukunashikia kile roho ikunaonesha makanisa,
nous écoutons que l'Esprit dit au aussi certainement
mpaka vile ni hakika Mungu alimtumiaka Yohano mtumishi wake, mwanafunzi wake ule alipenda, alimtumaka pakisanga Patmos njo apokee ufunulo, njo paka vile hakika
c'est préféré et l'a envoyé révélation, la révélation a
Alileta ufunulo kwa ndugu Branham mwi wakati yetu.
notre temps. Maintenant,
Sasa tunaweza kufanya bibiwili, tunaweza kusoma mwiki kitabu
lire et toujours plus cette lettre d'envoi
zaidi zaidi ile mabarua saba balitumia makanisa kusema ule kuna mashikio ashikie kile roho kunasema kwa makanisa na kile Mungu ekunendelea na kusema leo.
une oreille à dire aujourd'hui, faire les deux.
Kwa neema ya Mungu tunaweza kufanya bibintu mbili, tunaweza kusoma na tunaweza kushikia.
Écoutez, reconnaissant de tout cœur au Seigneur.
Na kwa ile tukunashukuru sana Bwana vile alituma mtumishi wake nabii,
Et son serviteur, nous avons aussi écrit ce sujet.
na tuliandika pai mambo, na miye miliandika kitabu yulu ya
Moi aussi, j'ai écrit un livre que le Seigneur a
yulu ya ufunulo, ni kusema Apocalypse, yulu ya ile Mungu alifunula.
fait. Et je le
Banduku na badada, leo nikunisema tena malengine kwa upana ya moyo wangu.
aujourd'hui, nous pouvons lire, aujourd'hui, écouter
Leo tunaweza kusoma, leo tunaweza kushikia kile roho
aux églises.
ikunaonesha makanisa.
Aujourd'hui, c'est le moment.
Leo njo wakati mule roho na bibi harusi beko nasema kuya.
Oui, c'est le
Leo njo wakati bibi harusi ekunasema paka kile roho alifunula muneno.
nous dit,
Leo
c'est la dernière étape
njo kipande cha mwisho mbele ya kuluria kwa Yesu Kristo, na tukunampikia Bwana aksanti, tukunampikia Bwana Mungu aksanti vile alitupa hii ujumbe ya mwisho.
de nous remercions Dieu de nous repentir,
Tunaweza sasa kutubu, tunageuka,
nous pouvons être baptisés de nouveau,
tunaweza kubatizwa, tunaonja kufanyika upya, kuzalikwa mara ya pili,
pardon de nos péchés.
kusamea zambi, tunaonjayo mpaka na kujazwa na Roho Mtakatifu.
Plie. Mais disons-le encore une fois,
Tuiseme tena malengine waziwazi,
combien nombreux sont ceux qui ont vécu des expériences
bangapi bari onja hii maandiko, bari onja hii maonjo yote ya Biblia mu mareve ilipita, me abamine ujumbe kamone bangari chuni paka bateule bekunamini ili Mungu alifunula muyake neno.
foi, révélé ça, quoi, à la fin,
Njo kwa maana kumwisho
merveilleuse est encore une fois soulignée.
kya kawaida kya kushangaisha njo kile bekunasema sema na roho na bibi harusi banasema kuya, na ula anashikia aseme kuya.
Et épouse. Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana aksanti ya mingi.
Reviendra pour
Bwana harusi ataluria njo kwa kubeba bibi harusi ende nayo kunyumba, ule kutayari ule alitakaswa muneno la kweli,
les vérité, de la vérité.
muneno la kweli.
Que l'honneur soit à notre Seigneur dans toute l'éternité.
Heshima na sifa imwelekee Bwana wetu milele yote.
Je vous prie de m'excuser si
Mina miomba munisi kama
dixième, 90e année, je
hivi minenesha miaka 90 mina mishina mishiweze kubiri vile milianza kubiri muima miaka yote inapita, lakini bale bote ni ba Mungu batashukuru Mungu vile beko nashikia hii ujumbe ya mwisho, baniamini na beko nijitayarisha juu ya ile shiku
et de Dieu seront reconnaissants. Le message glorieux.
ya utukufu.
Que Dieu vous bénisse
Mungu amibariki na kwena mwe bote muma taifa yote, malugha yote na nchi yote.
dans tous les peuples et exalté soit le nom
Jina la Bwana lisifiwe na litukuzwe. Jina la Yesu Kristo, amen.
Jésus-Christ. D'une longue nuit sombre et obscure, où j'étais accablé par le pouvoir du péché,
Bwana alinitosha wakati mwangaza ilinyangazia tokea mbingu.
Dans la lumière du Seigneur,
Wakati mwangaza ya Bwana, mwangaza ya Bwana, minaweza kuimba na furaha.
Maintenant dans la lumière,
Hapa sasa niko munuru ya Bwana,
dans la lumière du Seigneur,
niko munuru ya Bwana,
je marche dans la
niko natembea munuru ya Bwana.
Mes ténèbres sont terminées, j'ai atteint la
Giza inisha kuzambalala yote, mina barikiwa na furaha tangia Yesu anakuwa nuru yangu. O Yesu, kuwa bei kwangu, roho yangu inakupenda kupita vyote, na neno lako ili kuninifundisha kutembea munuru yako. Munuru ya Bwana minaweza kuimba na furaha. Njuu niko sasa munuru, niko munuru, munuru ya Bwana, niko natembea munuru ya Bwana.
À toi seul,
Kwawe peke yako Bwana utukufu na heshima.
je ne veux faire
Minapenda kufanya tu mpaka mapenzi yako, kwa neema yako kwako we wokovu yangu na mwangaza na nuru yangu iko ni ndani yako.
Dans la lumière du Seigneur,
Munuru ya Bwana
je peux chanter
minaweza kuimba na furaha.
Maintenant dans la lumière,
Sasa niko munuru, niko munuru ya Bwana, niko natembea Munuru ya Bwana.
la lumière du Seigneur. À toi seul, Seigneur, soit gloire et honneur.
Kwa wewe pekee
Faire que ta volonté
heshima na utukufu. Minapenda kufanya mpaka mapenzi yako